Haleluya. Leo tutajifunza kifungo kimoja kinaitwa nira. Tutajifunza habari ya nira. Isaya 9 mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana ameivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama siku za Midian. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mathayo 11 nafikiri mstari wa 27 28, maneno ya Mungu anasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Nira ni kifaa kinachotumika kufunga vitu viwili viweze kwenda pamoja. Hata wakati wa zamani watu walifungwa nira ili waweze kwenda pamoja. Nira ni kifaa cha utumwa au ukandamizaji. Pia ni kifaa kinachomuunganisha mtu na matatizo. Kuna nira ya watu, kuna nira binafsi, kuna nira ya familia, kuna nira ya ukoo, kuna nira ya taifa, kabila, mazingira, kikundi, taa na kadhalika. Nira huunganisha hivi vitu kwenye matatizo. Haleluya. Nira ni kifaa kinachotumika kuviunganisha vitu viwili ili viweze kwenda pamoja. Nira ni kifaa ambacho kinawashikilia ng'ombe wawili, yamkini wanalima, wanavuta jembe ili walime. Kile kitu kinachokaa kwenye shingo za ng'ombe kikawashikamanisha ili watembee pamoja, ile ndio inayoitwa nira. Sehemu zingine ni punda wanafungwa pamoja kwenye kifungo kimoja ili waweze kwenda pamoja. Nimewahi kuhubiri sehemu za Singida vijijini sana miaka iliyopita. Usafiri za kule kijijini ni punda, wale punda wafungwa wawili wanakaa mkokoteni. Kwa hiyo tunakaa kwenye kamkokoteni, tunapelekwa kanisani labda. Kwa hiyo wale punda wako kwenye nira. Kwa nini wanafungwa kwenye nira? Wanafungwa kwenye nira ili waweze kufanya kazi moja. Haleluya, haleluya. Sasa kile ni kifaa cha utumwa, kile ni kifungo. Kwa nini akiwaweki huru? Kila mmoja afanye cha kwake, kinawashikamanisha pamoja ili wafanye kazi moja. Haleluya. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna kifaa kinaitwa nira. Ndio maana hiyo Mathayo tuliyoisoma, Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Haleluya. Kumbe Yesu ana nira. Ndio maana anasema jitieni nira yangu, maanake ingia kwenye nira yangu, jifunze kwangu. Kumbe kwenye nira kuna mafunzo. Ndio maana anasema jitieni nira yangu, jifunze kwangu. Haleluya. Kwa kuwa mimi ni mpole na nyenyekevu. Nira ya Yesu ina upole, ina mafundisho ya upole, ina mafundisho ya unyenyekevu. Ndicho kitu ambacho utajifunza kwenye nira ya Yesu. Haleluya. Tumesema kuna nira ya ukoo, taifa, kabila, mazingira, kikundi, mtaa na kadhalika. Kazi ya nira ni kushikamanisha vitu viwili ili viweze kutembea pamoja. Kama ni nira ya ulimwengu wa roho, kama ni nira ya shetani, Yesu akasema pale, maana nira yangu ni laini. Anaposema nira yake ni laini, maana yake anatoa tafsiri ya nira ya shetani ilivyo. Kama ya Yesu ni laini, basi ya shetani ni ngumu, kwa sababu kinyume cha laini ni ngumu. Anaposema nira yangu ni laini, maana yake ya shetani ni ngumu. Haleluya, haleluya. Sasa nira ni kifaa kinachotumika kuwafunga watu, kuwashikamanisha watu katika ulimwengu wa roho. Tumesema kuna nira ya familia na ukoo. Kile kitu ambacho kinatawala ukoo wenu, kiwe kibaya au kiwe kizuri, ni nira. Haleluya. Ile tabia ambayo ipo kwenye ukoo wenu ni nira. Haleluya. Kile kifungo ambacho kiko kwenye ukoo wenu ni nira. Ule ugonjwa ambao upo kwenye ukoo wenu.
Umeshikamanishwa na pepo au umefungwa na pepo. Kuna pepo linaitwa pepo la magonjwa. Umeshikamanishwa na pepo la magonjwa au umefungwa na pepo la magonjwa. Ndio maana kuna magonjwa hayakuachi, kuna ugonjwa haukuachi, kuna tatizo halikuachi, kuna shida haikuachi. Kwa sababu gani? Umeshikamanishwa wewe na hilo pepo la hiyo shida. Maanake ninyi ni mapatna, ninyi ni marafiki, mnakwenda pamoja, mnaishi pamoja, mnalala pamoja, mnakaa pamoja, mnatembea pamoja. Wewe na lile tatizo, popote ulipo lile tatizo lipo, popote ulipo lile pepo lipo, popote ulipo muko pamoja. Kwa nini? Umefungwa kwenye nira la ile pepo. Haleluya. Kifafa ni nira, akimwachi mtu. Kaombewa na kuombewa na kuombewa na kuombewa, hakimwachi mtu. Lile pepo limeombewa na kuombewa na kuombewa, halimwachi mtu. Sikiliza, vunja nira ya hilo pepo, huyo mtu lazima anafunguliwa. Kwa nini? Amefungwa kwenye nira, yuko kwenye nira. Huwezi ukamtaka ng'ombe aliyefungwa kwenye nira bila kuifungua ile nira. Ndio maana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze wapi? Kwangu. Maanake lazima mjue utaratibu na kanuni za kutoka kwenye nira ulipo. Haleluya! Huwezi ukamwita ng'ombe aliyefungwa kwenye nira bila kuitoa ile nira. Huwezi ukamchukua ile ng'ombe bila kuitoa ile nira. Kinachotakiwa uvunje ile nira au ufungue atoke kwenye ile nira, ndiyo yeye atakuwa huru. Haleluya! Kuna nira ya familia, kuna nira ya ukoo, kuna nira ya taifa, kuna nira ya kikundi. Ngoja nikwambie habari za nira ya kikundi. Ziko hivi. Labda ni kikundi cha kitulano, wanatulana tu vizuri, lakini kila anayeingia kwenye kitulano, hata kama alikuwa hajui kuongea, baada ya wiki mbili tatu lazima awe muongeaji mzuri sana. Matusi alikuwa hayajui, tabia mbaya hakuwa nayo, lakini baada ya kujiunga na kitulano, tatizo limeanzia pale. Haleluya! Ngoja nikwambie kitu, labda alikuwa mbea, na wewe mwanaume ulikuwa unamfurahia mke wako, unaishi naye vizuri, hana upepupepu wa kwenda hapa kwenda pale, kusema hiki kusema kile kusema kile. Alipoingia kwenye kitulano, bwana amekuwa ana maneno machafu, amekuwa ana maneno kweli kweli. Yeye ndio anayevunja ndoa za watu sasa. Yeye hatulii nyumbani, kwenda hapa kwenda pale, kutoka hapa kwenda pale. Sikiliza, tatizo sio yeye, tatizo ameingia kwenye nira, kwenye kile kikundi kuna pepo. Sasa anapoenda kujiunga kwenye kile kikundi, maana yake kaenda kujishikamanisha na lile pepo linaloabudiwa kwenye kile kikundi, au lile pepo linalotawala kwenye kile kikundi. Anapoingia kwenye kile kikundi, maana yake kajishikamanisha kwenye nira la ile pepo. Ghafla tabia za ile pepo zinaumbika ndani yake. Kwa nini? Ameshikamanishwa na pepo la umbea, kwa hiyo lazima awe mbea. Ameshikamanishwa na pepo la uchonganishi, kwa hiyo lazima awe mchonganishi. Mimi sisemi kwenye kitulano kuna wachonganishi, hapana, nimetolea mfano. Mimi sikusema. Haleluya, haleluya, haleluya. Makanisa yana nira. Sio kila kanisa linamhubiri Yesu Kristo. Kuna makanisa mengine yanahubiri akina Baba Yesu. Maana kwenye Biblia kuna Yesu hapo, kuna Yesu Kristo na kuna Baba Yesu. Yesu aliyekuwa anahubiriwa anaabudiwa na kina Simoni mchafu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ukiwa kwenye nira ya Yesu lazima uwe mnyenyekevu. Utanyenyekea kwa Mungu, utanyenyekea kwa wanadamu. Haleluya, haleluya. Kuna tabia zinaanza kuumbika ndani yako za kimungu Mungu. Kwa nini uko kwenye nira ya Yesu Kristo? Kuna tabia za wokovu zitaumbika ndani yako. Wokovu utakuwa ni wa thamani kwako. Kwa nini? Kwa sababu umeingia ndani ya nira ya Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Lazima wokovu ukuhusu, lazima uthamini wokovu, lazima utahubiri wokovu, lazima utatangaza wokovu, lazima utataka watu waokolewe, kwa sababu uko kwenye nira ya Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Haleluya. Kila mahali kuna nira, kila mahali kuna roho ama ya Mungu au ya shetani. Hizi roho mbili lazima ziwepo mahali fulani. Inategemea watu wa mahali hapo, watu wa kikundi hicho, watu wa mtaa huo, watu wa taifa hilo. Wa kwanza waliabudu watu, walimtegemea Mungu yupi, walishikamana na roho ipi? Inategemeana. Haleluya. Kama wazazi wako hawakuwa wachawi, huwezi ukawa kwenye nira ya kichawi. Kama wazazi wako walikuwa wachawi, uko kwenye nira, maana ile roho haiwezi kaacha familia, uzao wa huyo mtoto ukaenda sehemu nyingine, watamdai ni wa kwao. Ndio maana watampa sheria na taratibu na kanuni, ili kwamba yale maroho na watoto wako wawe wa kwao. Haleluya, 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 haleluya. Maroho mengine yanachagua, nasema hapana, tunataka mtoto wako wa kwanza umreshishe hivi. Watoto wengine wanagoma, nakwambia hata ukigoma kama hauna Yesu unaingia moja kwa moja, watakutumikisha tu, huna Yesu. Haleluya. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu anakimbilia wapi? Mahali pasipo na maji. Nikikaa huko ninakumbuka, ninasema nitarudi tena kwenye nyumba yangu. Hebu sema nyumba yangu ambayo ni nani? Ni wewe. Haleluya. Ni pepo linasema nitarudi kwenye nyumba yangu ambayo ni wewe. Lilitoka kwako, manake wewe ndio nyumba yake. Anasema nitarudi kwenye nyumba yake. Haleluya. Alafu linapokuja linaikuta ile nyumba ni safi, imefagiliwa, lakini ndani haina mtu. Hebu sema haina mtu. Maana yake inaingilika. Haleluya. Ukiwa huna Yesu unaingilika. Mimi nakwambia kweli, nani atafunga milango? Nani ataithamini hiyo nyumba? Haina mtu, maana yake ni pagale liko tupu. Wanaingia, wanakufundisha jinsi wanavyotaka wao. Wengine watoto wengine wanakubali, wanafundishwa maujanja ya kichawi ya haraka, wanaona ndio maisha. Haleluya. Ile ni nira, uchawi ni nira, kuabudu mizimu ni nira, kutegemea waganga wa kienyeji ni nira. Wewe fuatilia kwenye ukoo wenu, lazima kuna mtu alikuwa anaendaenda sana kwa waganga wa kienyeji. Haleluya. Ndio maana ukishauriwa tu moja kwa moja unaenda. Kwa nini? Ndani moyoni kuna msukumo. Mimi nakwambia kweli, hapo amina hakuna. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mahali kuna nira. Sasa usiende tu mahali kienyeji kienyeji. Chunguza kwanza hapo mahali kuna roho ipi. Chunguza kwanza hapo mahali kuna tabia zipi. Maana tabia za shetani zinajulikana, hazijifichi, na tabia za Yesu zinajulikana, hazijifichi. Chunguza kwanza hicho kikundi unachotaka kwenda kujiunga kina roho ipi? Huyo rafiki unayotaka ushikamane naye ana kitu gani ndani yake? Usije ukashikamana na miungu ya watu, usije ukaingia kwenye mila za watu, maana ukishikamana na mwanga mwishowe utakuwa mwanga. Ukishikamana na jambazi lazima utakuwa jambazi. Ukishikamana na mzinzi lazima utakuwa mzinzi. Kabla anageuza kuwa mwalimu wako, ulikuwa mzuri kuzini, atakufundisha mpaka utakuwa mwalimu mkuu. Darasa la saba wanaita ticha bigi. Haleluya, utakuwa ticha bigi.
Chabigi.
Maanake kila mtu anayetaka kuzini lazima wewe umfundishe.